Vijana, nani wanajua topic yetu leo ni gani? Topic yetu ni L O. Hiyo ndio topic yetu. Hivyo basi nashukuru na fursa hii kumkaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo, Bwana Charles, karibu sana ambassador, uweze kutuhudumia. Karibu sana.
Kanisa, Bwana asifiwe. The Lord is good all the time. Na another, asanteni sana. Ni siku ya vijana, kwa hivyo kanisa iwe na ujana na iwe na furaha, sivyo? Wazee hapa ni wachache sana, wanahesabika. Kwa hivyo tusiwe kama tumechoka mapema, sivyo? Siku ya vijana, kanisa yenyewe pia ina ujana. Kwa hivyo tuwe na hiyo nguvu ya ujana kutoka kwa Mungu. Vijana tuchangamke, ni jambo ya furaha sana kuwa kijana, ni jambo ya furaha na ni baraka sana kumtumikia Mungu ukiwa kijana. There is joy in serving the Lord, sivyo? Biblia inasema mkumbuke Mungu katika ujana wako. Kwa hivyo nami pia nimefurahi sana kukuwa hapa siku ya leo. Sijawahi kuwa karibu na maeneo haya, lakini ni baraka kufika kanisa la Ambassadors. Na mmoja wetu alisema sasa ukiwa town kanisa ni gani? Ambassadors. Kwa hivyo nikiwa town, nikijipata town, kanisa ni Ambassadors. Sikujua iko wapi, lakini kwa sasa siwezi potea. Barabara mpaka kwa mlango ya kanisa, barabara nzuri sana. Kwa hivyo nimefurahi kufika hapa siku ya leo. Kwa majina naitwa Charles, nikijitambulisha vizuri. Kunayo mtumishi mmoja wa Mungu katika Biblia anaitwa Yona. Yona, natumai sijakosea. Mtumishi huyu wa Mungu alifunzwa kujitambulisha. Kujitambulisha saa zingine ni changamoto kwa wengi, haujui useme nini na ni nini watu wanataka useme. Utasema kile ambacho hawataki na pia utasema mengine ambayo wanataka. Na huyu alifunzwa kujitambulisha katika kitabu cha Yona, kama sijakosea, 2, nadhani ni Yona 1, samani si 2, Yona 1:8. Kwa hivyo nataka nami pia nijitambulishe jinsi ambavyo alijitambulisha, na zaidi ya hayo, kama alipo kwa utangulizi wa Yona, basi utaweza kuulizia kibinafsi. Kwa hivyo Yona 1:8 Biblia inasema, ndipo wakamwambia, tafadhali wewe utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Na wewe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Na wewe u mtu wa kabila gani? Kwa hivyo nikijitambulisha kwa vipengele hivyo, natumai nitakuwa sawa na tutaweza kuendelea, sivyo? Kwa hivyo kwa majina kwanza ni Charles Ouma. Hiyo ni ya kwanza, weka tick. Ya pili, Yona akaulizwa kazi yako ni kazi gani? Kazi yangu mimi ni daktari, daktari wa wanadamu. Daktari wa wanadamu. Nimekuwa Nikisomea udaktari chuo kule Kemu kwa miaka 8 sasa, na nimehitimu na kufuzu uliopita. Kwa hivyo kazi yangu mimi ni daktari. Kutana na mimi kwa maeneo ya matibabu unisalimie. Na wewe umetoka wapi? Nimetoka kanisa la Meru West. Hiyo ndio imekuwa kanisa langu tangu nikuje Meru mwaka wa 2018. Jina langu liko kanisa la Meru West. Lakini sasa naabudu katika shule ya Sabato, kiko kile kitoka kinaitwa Salem. Ni shule ya Sabato Meru West, lakini jina langu liko Meru West. Nimehudumu pale kwa miaka hizo kama mzee wa kanisa mwaka uliopita, kama kiongozi wa watoto na watafuta njia, Pathfinders, na kiongozi wa Master Guide mpaka saa hii. Nchi yako ni gani? Naipenda Kenya. Mimi ni mzalendo na naipenda nchi yangu na viongozi wote ikiwemo rais ambao wamechaguliwa na Mungu. Bwana sifiwe. Na wewe ni mtu wa kabila gani? Mimi ni mtu wa Mjaluo, wale ambao bado tunaomboleza, na Mungu atupe faraja ya kipekee. Bwana sifiwe. Lakini moja na sisi, sivyo? Mpaka wa Meru, sivyo? Amen. Lakini tunashukuru Mungu kwa makabila zote, sisi wote, lakini wote tu wana na binti wa Mungu, sivyo? Ingawa kwetu nyumbani ni mbali, lakini Meru imekuwa nyumbani. Nimependa Meru, miaka 8 nimekuwa Meru na sidhani nitatoka Meru. Na napenda sana wale ambao nawahudumia, lakini si kwa siku kama hii, siku ya watafuta njia. Nikisimama kanisa lolote kuhudumu, nawaambia jambo moja, kwamba sare hizo ambazo mmeona nimezivaa ndizo sare ambazo nazipenda maishani mwangu, ndizo sare ambazo napenda kuvaa nikihudumia Mungu, na ndizo sare ambazo napenda nilazwe nazo siku nitakapolala, na ndizo sare ambazo napenda Yesu atakaporudi tumlaki nikiwa nazo. Kwa hivyo siku ya watafuta njia mkinialika Ambassadors nikiwa na sare zangu, nitarudia hiyo hiyo, na nikisharudia nitawaambia kwamba nanyi pia siku moja mkumbushe watu wa kwetu nyumbani. Ouma alisema akiwa Meru, sare hizi ndizo tunamsindikiza nazo. Bwana sifiwe. Jambo ambalo nasema ni kwamba napenda kumtumikia Mungu, na kama kijana napenda kutumikia Mungu haswa katika idara ya vijana na idara ya watoto. Nitafanya hivyo, nimekuwa nikifanya hivyo mpaka Yesu atakaporudi. Bwana sifiwe. Kwa hivyo vijana, mtumikie Mungu katika ujana wenu hata mtakapokuwa wazee, kabla siku za uzee zijaja. Kwa hivyo katika kanisa hilo ndilo jambo napenda zaidi. Kwa hivyo ukitaka mgeni wa kukusaidia siku ya waimbaji nitakuwa, lakini unaweza nitafuta, lakini sitakusaidia nikipenda. Kitaka nikusaidie siku ya vijana pia nitakuwa kama leo, lakini pia sitakusaidia nikipenda sana. Lakini siku ya watoto ama watafuta njia nitakusaidia zaidi na zaidi nikipenda sana. Bwana sifiwe. Amen. Natumai sasa hayo yatakuwa yametosha kwa nafasi hii. Ningependa tuweze kuomba ndiposa tuweze kupata hadithi ya watoto. Tuweze kuomba. Mungu Baba, tunakushukuru kwa nafasi hii. Jina lako lisifiwe, lihimidiwe milele na milele. Tazama wewe uliyenituma Kupitia wazee ambao wamenikaribisha kanisa hili la Ambassadors, na neno la kipekee nimesimama mbeleni mwa wana wako na neno lako likifunguliwa, wana wako wakiwa tayari kusikia. Ni wewe umeyapanga yale ambayo wanatarajia kusikia. Weke maneno hayo kwa kinywa changu na iwafikie kupitia masikio yao, mioyo yao, na iwabadilishe na wazungumzie, ili waweze kusogea karibu na wewe zaidi ya jana. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Children, hello. Hello children.
Hello, teacher.
Nimefurahia sana hii kwaya na nimefurahia zaidi kwa sababu ina watoto wengi ambao wanaimba vizuri kuliko hata wote wanaimba vizuri. Vijana tutaimba vizuri zaidi, sivyo? Lakini ni watoto tu nimekuwa nikisikia. Asanteni sana watoto wa Ambassadors, wanapendeza. Ukienda Kampori Isiolo nitawatafuta, si ndio? Ticha aweze kuwasalimia. Kwa hivyo hadithi ya leo yetu ni hadithi ya mtoto mmoja na mzazi baba yake. Mtoto huyu alikuwa akiitwa Pendo. Alikuwa akiitwa nani? What was her name? Her name was Pendo. Pendo was in grade 3. Pendo was in grade? Wangapi wa grade 3? Good girl. So Pendo was in grade 3. Na alikuwa akiishi na baba yake na mama yake. Na walikuwa akiishi katika nchi ambayo kuna milima na mabonde, milima kubwa kubwa na mabonde, sivyo? Tunajua milima mengi, si ndio? Mlima Kenya, mlima Kilimanjaro, mlima Suswa, hizo zote walikuwa wakiishi hapo. Na mlima hizi zilikuwa mlima ambazo zinatapika. Mmeona mlima ikitapika? Mlima watoto, mlima inatapika. Jinsi ambavyo mtu anatapika. Mlima inatapika. Mlima Kenya ukitapika hapa, wote hapa tutaungua, tugeuke mawe, sivyo? Mlima inatapika moto na moto huo unakauka unakuwa mawe. Kwa hivyo walikuwa naishi karibu na hiyo mlima ambazo zilikuwa zikitapika moto. Na si mara ya kwanza, si mara ya pili mlima huo umekuwa ukitapika. Mara ya kwanza ilipotapika iliangamiza watu. Na Pendo alifurahia sana alipozaliwa, hakuwahi ona mlima ukitapika. Alipenda kuzuru, kupiga picha na kuambia dadi na watoto wengine, "Dadi, leo nimeenda mlima nikachukua mawe, ndizo hizi." Anaziosha, anaziweka kwenye kikombe chake. Kwa hivyo Pendo alikuwa mtoto ambaye anapenda kuzuru viumbe vya Mungu kama mlima, sivyo? Nasi pia kama watoto wa Ambassadors tutaenda wapi? Mlima Kenya, tutembee pale, si ndio? Ama Longonot. Kama ticha hatakupeleka, mimi nitawapeleka, sivyo? Kwa hivyo siku moja alipokuwa pale alisikiza hadithi shuleni ambazo zinasemwa kuhusu mlima hizi ambazo zinatapika. Aliambiwa hadithi shuleni na akashtuka, lakini akasema, "Nimependa kuzuru kule mlima na huko ndiko naendanga baada nikitoka shule, naenda pale kutembea, kuona wanyama, kuona eneo yote, maanake ukisimama kule kileleni unaweza tazama kila mahali, na naomba Mungu, maanake nikisimama kileleni mwa mlima kule nakaribia Mungu sana na zaidi." Kwa hivyo hadithi hizi hazikumshtua. Siku moja usiku alipokuwa akilala, wakasikia kelele, wakasikia watu wakipiga nduru na mayowe. Watu wakatoka nje, mlima ulikuwa unatapika. Mlima ulikuwa unatapika. Lakini Pendo hajawahi ona mlima huo ukitapika. Kwa hivyo naye alisimama, kaambia dadi, "Dadi, nataka kuona. Dadi, ona vile kinatapika, ni nzuri, si ndio? Dad, it is beautiful, si ndio?" Akaona ile Tunaita lava, si ndio? Kinatapika, kinateremka, kinakuja, watu wakikimbia, mifugo zikikimbia. Lakini Pendo akasimama na baba yake wakitazama. Baba yake naye wakamchukua, wakamwambia, ndiyo mwanangu, twende tukaitazamie mahali penye tutakuwa na usalama, sivyo? Pendo akakubali, wakaenda kule. Kufika kule, watu wakitazama kwa uoga, Pendo alikuwa anatazama kwa furaha, akishukuru Mungu. Wow, what a wonderful God, what a marvelous God. Akaanza kuimba wimbo, my God is so big, so great and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. Tuimbe, my God is so big, so great and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. The mountains are his, the valleys are his, the stars are his wonderful works. My God is so big, so great and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. Huo ndio wimbo Pendo alikuwa akiimba. Watu wakitazama mlima kwa uoga, alikuwa anatazama kazi ya Mungu. Kazi ya nani? Yes, alikuwa anatazama the works of her mighty God. Sivyo? Wangapi watakuwa kama Pendo kuanzia leo, wakiona viumbe vya Mungu kama milima, wanashukuru Mungu. Amen. Mungu aweze kutubariki. Tutaweza kuendelea hata mzee anaposhughulika. Sasa kwa wazee, kwa vijana na wale wote ambao wamesalia, tutaweza kuingia katika fungu letu la siku ya leo. Vijana walikwisha pata na kutambua mada vizuri. Wale ambao waliona picha ile ambayo niliweza kutumia mzee, ndiyo mada ulikuwa umenakiliwa kule, pamoja na fungu na nyimbo ambazo itatuongoza katika mahubiri na ibada ya siku ya leo. Na ningependa nipate msomaji ambaye atakuwa akisoma pamoja na mimi. Mada kwa wale ambao wana uzoefu wa kubeba kalamu kanisani na kuandika na kunakili fungu, na mada ya siku ya Sabato ni love of my life. Love of my life. Mpenzi wa maisha yangu, mpenzi wa maisha yangu. Mada hii ni mada ambayo nilipoambiwa ni siku ya vijana, niliona ni kwamba nitafute mada ambayo imenakiliwa kwa maneno ambayo vijana wa umri wangu na zaidi wanajua na wanafahamu sana. A topic that every normal young man and woman understands and relate with very much intimately. The love of my life. Mzee akiuliza vijana wasimame watusalimie. Nafurahi sana kwa sababu hii kanisa kila mtu anataka kukuwa kijana na vijana wanataka kukuwa wazee, wazee pia wanapenda vijana. Bwana sifiwe. Kwa hivyo vijana ni wale katika kanisa letu wanatokea katika umri, wanaanzia umri wa miaka 16. Tuko na idara ya vijana katika kanisa, tuko na junior youth na senior youth. Junior youth ni wale mabalozi na watafuta njia kutoka Adventurers mpaka Pathfinders, miaka 16. Alafu senior youth ni wale wavumbuzi na watafuta njia. Senior youth basi ni mabalozi na basi wale tunaita young adults kwa kisasa, kutoka miaka 16 mpaka miaka 30.
Ambassadors miaka 16 mpaka 21, alafu young adults miaka 22 mpaka 30 na senior youth kuendelea. Kwa hivyo ndio idara ya vijana katika kanisa yetu. Kwa hivyo mada hii ni mada ambayo vijana haswa wale ambao sisi ni ma young adults tunaelewa zaidi. The love of my life, mpenzi wa maisha yangu. Na msomaji ambaye angependa kunisaidia siku ya leo, ningependa asome nami pia katika kitabu cha Yohana. Najua kwamba tulisoma katika wimbo ulio bora, tutarejea pale, lakini katika kitabu cha Yohana 11:36 Biblia inasema namna gani? Kwa lugha ya Kiswahili unaweza soma pamoja na sisi. Kama hamna basi pia anaweza soma zaidi. Tusaidie ndugu yetu.
Yohana 11.
36 Biblia inasema,
Biblia inasema, basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Komea pale. Wayahudi wakatazama na wakasema, angalieni jinsi walivyompenda, angalieni jinsi alivyompenda, mpenzi wa maisha yangu. Kisa ambayo nataka tusome mchana huu wa leo ni kisa cha upendo, kisa cha mapenzi. It's a story of love. Na upendo ama mapenzi ni mada ambayo umetambulika sana katika dunia na ulimwengu huu wa sasa, haswa kwa maisha ya vijana. Many songs have been sung about love. Nyimbo mingi zimeimbwa kuhusu upendo na mapenzi. Waandishi wengi wameandika vitabu mingi kuhusu mapenzi. Wale hawasomi, kuna kitabu moja nimesoma hapo awali inaitwa The Five Languages of Love, kwamba upendo pia ina lugha. Kwa hivyo lugha tano za upendo. How we can give and receive love. How we can express love, jinsi ambavyo tungetaka tupendwe ama tuonyeshe upendo. Kwa hivyo mwandishi katika hii kitabu anasimulia hadithi moja fulani kwamba kulikuwa na wapendanao wawili, mume na mke, na walikuwa na ugomvi kwenye nyumba, na walizuru na kutembelea mchungaji. Na walipofika kwa mchungaji siku moja, akamwambia mchungaji, mchungaji, mimi sina amani kwangu nyumbani na ndoa yetu imekosa upendo. Na mchungaji akauliza, kwani kuna jambo gani nyumbani? Na akasema aanze na mwanamke. Na mama akamwambia mchungaji, mimi tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 3 sasa, na tangu tukue kwa ndoa siku hizi upendo umedidimia, haipo kabisa. Mume wangu hajawahi niambia hata siku moja ananipenda jinsi ambavyo alikuwa ananiambia tulipokuwa tunachumbiana. Saa hii ananiangalia kama uchafu nyumbani. Naye mchungaji akataka kusikia kutoka kwa mume, akamwambia, na mzee, shida ni ipi? Mnasema kuna ugomvi, mmekosa upendo, umekosekana. Naye mzee akasema, mchungaji, mimi napenda mke wangu zaidi na sana kuliko wanawake wote duniani. Nampenda kiasi kwamba si muda ama saa hawezi pita kama sijakosa kumtazama ama kumshika mkono ama kumtaka kumshikashika. Five languages of love. Mwandishi anasema sisi wote tunao njia tofauti ya kuonyesha upendo ama kupokea upendo. Na kisa ya mchana huu ni kisa cha upendo. Na ametusomea fungu ambacho kinatuambia kwamba Wayahudi wakamtazama na wakashangaa, wakajiuliza, tazameni, oneni jinsi ambavyo anampenda. Wengine wetu tuna wapenzi wa maisha yetu, wale ambao wamekwisha oa, wale ambao wanakusudia na kutarajia kuoa, ama wale ambao wanachumbiana. Tunao wale ambao tunawapenda, tunao wale ambao tunawaita wapenzi.
Kwa majina tamutamu na tunawapa sifa nyingi na sifa nzuri nzuri. Jinsi ambavyo nimekwishaambia, mengi yamesemwa kuhusu upendo na mapenzi. Picha zimeonyeshwa, filamu zimeundwa, hata tunawatazama na hata pamoja na watoto pia. Love is everywhere in Hollywood, in movies, in books, in poets and poems. Yote yanaonyesha na yanaongelea kuhusu upendo na mapenzi. Lakini mchana huu wa leo, kabla hujamtazama, kabla hujamwimbia, kabla haujaandika fungu, kabla haujamsifu mpenzi wa maisha yako, nataka leo ni kuonyeshe yule ambaye anakupenda na yule ambaye utaweza kumwita mpenzi wa maisha yako. Bwana asifiwe. Na ni kisa hicho tunasoma na tunapata katika kitabu cha Yohana, na nataka niwasimulie hadithi hii kwa ufupi, manake nikiweza kulihubiri naweza kuwakalisha hapa kwa muda mrefu. Na ukianza kusoma katika kitabu cha Yohana 11, ni mara ya mwisho tunapata kisa hii ya familia hii moja. Familia hii ilikuwa familia ya watu watatu, na walikuwa familia ambao wanapendana. Mara mingi upendo umekosa katika familia zetu. Vyumba vyetu ni makubwa, lakini ndani kuna janga, ndani kuna changamoto, ndani kumekosekana furaha, manake upendo umekosekana. Biblia inatusema kwamba upendo, love conquers all, katika wimbo ulio bora. Love is stronger than fire, its flames are unquenchable. Na Biblia inatuambia pia katika kitabu cha Yohana wa kwanza, First John, brethren, God, he who does not love does not know God, for God is love. Kwamba Mungu ni upendo yeye mwenyewe. Kwa hivyo pale ambapo ama nyumba ambacho kutakosekana upendo, basi kutakuwa na changamoto, shida, majonzi na majanga mbalimbali. Kwa hivyo familia hii ama nyumba hii ni nyumba ambayo kulikuwa na upendo. Si hivyo tu basi, walikuwa wanapendwa na yule ambaye ni mpenzi wa maisha yetu, Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Je, Yesu ni mpenzi wa maisha yako? Yesu ni mpenzi wa familia yako? Yesu anapenda familia yako? Ama je, Yesu anapendwa kwa familia yako? Je, watoto wako wanampenda Yesu? Je, mke wako anampenda Yesu? Je, mume wako anampenda Yesu? Manake walipotazama Wayahudi jinsi ambavyo Yesu anapenda hii familia na familia hii inampenda, wakashangaa, oneni jinsi ambavyo anavyowapenda. Je, usemi huo unaweza semwa juu ya familia yako kwamba oneni jinsi wanampenda Yesu, ama oneni jinsi Yesu anavyopenda familia hii ya mzee Njoroge, familia hii ya kiongozi wa vijana, familia hii ya mama huyu na huyu. Je, oneni jinsi wanavyompenda Yesu, jinsi ambavyo Yesu anawapenda. Kwa hivyo utaweza kusoma katika kitabu cha Yohana fungu 11 fungu la kwanza, msomaji. 11:1.
Yohana 11 fungu la kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana mahamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
Achia pale. Wakatuma ujumbe kwa Yesu wakamwambia, Bwana, yeye ambaye umpendaye hafanyi nini?
Hawezi.
Hawezi. Tunapata hapa kisa cha familia. Familia ina watu watatu. Familia, kuna mtu mmoja anaitwa Lazaro, kuna mtu mmoja anaitwa Martha, kuna mwingine anaitwa Maria. Basi katika hii familia ambao walikuwa wanapendwa na Yesu, kulitokea jambo fulani kwamba ndugu yao Lazaro hakuwa anajiweza, alikuwa hawezi.
Alikuwa mgonjwa. Biblia yangu Kiingereza nasema him whom thou lovest is sick. Kanisa, jambo hii ama kisa hii cha Lazaro kinakumbusha jambo moja, kwamba shida, changamoto, majonzi, yote matatizo pia yanaweza zuru wale ambao wanapendwa na Mungu. Haya hayachagui na hayabagui. Wote tunakuwa wagonjwa, wote tunapumzika pumziko ya kifo. Mimi nimekuwa katika vyumba vya matibabu. I've been in the corridors in the hospitals. Na anawaambia kwamba mashida yale hayachagui una pesa ngapi, maskini uwe tajiri, uwe mtoto, uwe wazee. Nimeona wengi wakifa na wakipona, wengi wanakuja kwenye vitanda hivyo tunazowalaza. Kuna mwingine tulilaza siku ya jana, alikuwa ameondoka akapumzishwa. Wewe unakuja unalazwa pale, wote hayabagui. Lakini jambo moja ni kwamba hata kama yote yanazuru wanaopendwa na Yesu, yote yakikuzuru, bado mpenzi wako atakuwa Yesu Kristo na ataweza kuzuru hiyo familia. Bwana sifiwe. Sometimes troubles will visit. Magonjwa yatazuru familia yako, kifo itazuru familia yako, majanga na matatizo yatazuru familia yako, njaa itazuru familia yako, ukosefu wa mali utazuru familia yako, ukosefu wa afya kama Lazaro itazuru familia yako. Lakini jambo ya kwanza na muhimu ni kwamba Yesu bado ni mpenzi wa familia hiyo, na atakapowatembelea basi historia yenu, hadithi yenu, kisa yenu itaweza kubadilika. Magonjwa yataponywa yote, wafu watafufuka, upofu wataweza kuona, ukosefu utaweza kupatikana, hela zitaweza kupatikana, watoto wataweza kwenda shule na wakasoma, kwa sababu Yesu amefanywa kuwa mpenzi wa familia yenu. Bwana asifiwe. Je, Yesu ni mpenzi wa familia yenu? Je, Yesu anapenda hiyo familia yenu? Tusife moyo. Vita na mashida hizi zote zitaweza kutukumba. Him whom thou lovest is sick. Lazarus alikuwa mgonjwa mpaka hajiwezi, anakaribia kufa na kuaga. Lakini yule Lazaro tunaambiwa kwamba Yesu alimpenda zaidi. Lakini when Jesus Christ is the love of your life, your situations change. Bwana asifiwe. Kama Yesu ni mpenzi wa maisha yako, historia na kisa chako kinaweza kubadilika. Haijalishi umekuwa wapi, haijalishi umetenda nini, haijalishi nini inaendelea kwa maisha yako. Yesu kama ni mpenzi na kipenzi cha maisha yako, historia na hadithi yako hiyo inaweza kubadilika ghafla. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Lazaro amekwisha lala, hajiwezi, na habari zikamfikia Yesu kwamba yule umpendaye ni mgonjwa na amelala hajiwezi. Yesu akaweza kuchelewa. Ukisoma hadithi hiyo ukiendelea, Yesu akaweza kuchelewa. Ukisoma fungu 17, msomaji unaweza soma pamoja nami.
Fungu la 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapita siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
Soma.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu.
Akomea pale. Andiko linasema kwamba Yesu alipata habari hii na akakuja akiwa amechelewa siku 4. Lazaro amelala kaburini. 4 days late, alikuwa amechelewa kuja kumsaidia rafiki yake, mpenzi wake ambaye hakuwa hajiwezi. Alipata habari Lazaro akiwa mgonjwa, akasikia habari. Ukisoma fungu la 7, badala ya kuwatembelea Bethania akaamua kuendeleza shughuli zake mengine, na akaangoja rafiki yake akalala mauti, na akakuja siku 4 Yesu akiwa amechelewa. Na Martha alipomwona, aliposikia Yesu anakuja, alikimbia kwenda kumlaki.
Biblia yangu inasema katika Kiingereza 18, and Bethany was nigh unto Jerusalem, about 2 miles away. So Martha ran for 2 miles kwenda kumlaki Yesu. Alikimbia hizo maili 2 kwenda kuambia Yesu, mbona umechelewa? Yule umpendaye ndugu yangu amekwisha lala. Martha alitambua jambo moja, kama shida zako, kama Yesu hawezi kuja na kuwazuru kwa wakati na kuokoa kwenye shida zenu, basi nawe pia unaweza kimbia ukaenda kwa Yesu umpelekee shida zako. Bwana asifiwe. When you cannot get Jesus to your problems, then you can run with your problems to Jesus. Bwana asifiwe. You can run with your problems to Jesus. Siku ya leo sijui ni mashida gani umekuja nayo mbeleni mwa Mungu. Sijui ni shida gani umekuja nayo hapa kanisani. Lakini jambo kile moja ambapo najua inaweza kuwa ugonjwa, shida, ama unasumbuka mawazo, umekosa hela, umekosa fedha, umekosa chakula, mtoto anakusumbua, una mashida na majonzi maishani, lakini yote yalete miguuni pa Yesu. Maana kwa leo ukiyaleta kwa Yesu utarudi nyumbani zikiwa zimetatuliwa. Bwana sifiwe. But Mary forgot one thing. Mary forgot that if his presence could prevent death, then his power can bring back life. Bwana sifiwe. Mary alisahau kwamba japokuwa Yesu alichelewa kuja Lazaro ndugu yake akiwa mgonjwa, basi uwepo wa Yesu wakati huo ungezuia ndugu yake kulala. Alisahau kwamba Yesu huyu huyu, basi hata kama Lazaro amekwisha lala, ana nguvu na uwezo wa kumfufua. Bwana sifiwe. Yesu ana uwezo wa kufufua. Yesu ana uwezo wa kufufua. Mahali popote umekwisha zikwa, unaweza kuwa umezikwa kwenye madeni, umezikwa kwenye changamoto, Yesu anaweza kukufufua. Bwana sifiwe kanisa.
Amen.
And so Mary ran to Jesus in Bethany. Martha alidhani kwamba Yesu amekwisha chelewa. Akamuuliza, Bwana, ungekuwa hapa basi ndugu yangu angekuwa amekufa. Soma 21.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa,
Akamuuliza, Bwana, ungalikuwa hapa mapema, mbona umechelewa? Ungalikuwa hapa mapema,
ndugu yangu hangalikufa.
ndugu yangu Lazaro umpendaye angalikufa. Mbona umechelewa Bwana? Nataka nikumbushe mshiriki mmoja kwamba Yesu hajawahi chelewa. Bwana asifiwe. Yesu hajawahi chelewa. God's time is the best. Bwana asifiwe. Wakati wake ndio wakati mwafaka. He is never late. He is not out of time. Jesus Christ is never late. In his own time he will visit. Bwana asifiwe. Kwa wakati wake mwafaka ataweza kuwazuru. Martha, kama wewe uenda siku ya leo unawaza na unasumbuka, Bwana, mbona unachelewa? Nilikuomba hii na hii mwaka uliopita, miaka 5 iliyopita, nilikuomba umponye mzazi wangu, mama yangu, shosho yangu mwaka iliyopita, lakini bado anaugua. Nilikuomba hela hii mwaka uliopita, nilikuomba hii wiki iliyopita, lakini Bwana unachelewa. Na akanikumbushe kwamba Bwana wetu hajawahi chelewa. Kwa wakati mwafaka ataweza kukuzuru, na akikuzuru hadithi itabadilika. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe kanisa. Hadithi itaweza kubadilika. Endelea kuomba, endelea kuamini, endelea kumtumaini Bwana. Wakati wake ukifika, ataweza kuzuru familia yako, hataweza kuchelewa. Martha akamuuliza, if thou hadst been here, my brother had not died. Ungalikuwa hapa, basi ndugu yangu angalikufa. Endelea kusoma msomaji.
22.
Soma.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote atakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Soma 32.
32, neno la Bwana linasema, basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Soma.
Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi.
Komea pale. Yesu Bwana wetu aliweza kuguswa na kusumbuka jinsi ambavyo watu hawa walikuwa wamehuzunishwa. Aliweza kutazama Maria, wale ambao madada wa Lazaro ambao alikuwa amewapenda. Maria akakimbia miguuni pake akalia, Bwana, ungalikuwa hapa, ndugu yetu Lazaro angalikufa. Naye akaweza kuona, naye pia akaguswa na huo uchungu. Na Biblia inasema kwamba Yesu vile vile akaweza kulia. Washiriki, tunaabudu Mungu Yesu Kristo ambaye anaelewa shida na yale changamoto tunazopitia. Bwana asifiwe. He is touched by our pain. He feels for our pain. Bwana asifiwe. He is with us in our pain. He is with us in our sorrow. He is with us in our loss. Huyo ndiyo Yesu Kristo tunayemtumaini siku ya leo. Kwa hivyo Yesu anaelewa kile ambacho unapitia. Aliguswa na hisia za madada hao wawili. Vile vile anaguswa na changamoto zako, anaguswa na hisia zako, na ako pamoja na wewe kwa kile ambacho unapitia. Ndiposa tunamuita Emmanuel, Mungu yu pamoja nasi katika mashida yetu. Yeye ni Mungu pamoja nawe katika matatizo yako. Yeye ni Mungu pamoja nawe katika ugomvi za familia zako. Yeye ni Mungu pamoja nanyi katika shida za kiafya. Yeye ni Mungu pamoja nawe. Yesu Kristo hajawahi kutuacha. Yeye ni Mungu pamoja nasi. He is Emmanuel, God with us. Bwana asifiwe. Na Paulo anatuambia kwamba wapendwa, ni nini kitatutenganisha na upendo huu wa Mungu? Je, ni kifo? Je, ni magonjwa? Je, ni njaa? Je, ni ukosefu? Je, ni majanga? La, hakuna jambo moja lolote ulimwengu hata duniani ambalo kinaweza kututenganisha na upendo huu wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tushukuru Mungu sabato ya leo kwa mwana wake Yesu Kristo ambaye anatupenda zaidi. Biblia inatupenda kwamba for God so loved the world. Tazama, manake Mungu alipenda ulimwengu kwa jinsi hii mpaka akatoa mtoto wake wa kipekee Yesu Kristo, ili amwaminie asife bali awe na uzima wa milele. Huo ndio kipengee cha upendo Mungu alidhihirisha kwetu kama wanadamu. Bwana asifiwe. Na mwandishi mmoja akasema, akajiuliza, kama huo si upendo basi sijui ni nini. If that is not love, then heaven is a myth. If that is not love, then the sparrows, ndege wa angani, basi hawawezi kupaa. Kama sio upendo, basi hata samaki wa majini hawawezi kuenda. If that is not love, then oceans are dry. Huo ni upendo wa Mungu. My friends, washiriki, hakuna yule ambaye anaweza kupenda jinsi ambavyo Yesu anavyokupenda. Bwana asifiwe. Yeye ni mpenzi wa maisha yako. Je, umemfanya mpenzi wa maisha yako? Ni nini kitakututenga na upendo wa Yesu Kristo? Kisa kimenakiliwa katika historia kuhusu mfalme mmoja alikuwa na kijana ama mwana mtoto. Alikuwa akiitwa King Edward, alikuwa na mtoto wake. Na King Edward, kwa wale wa Uingereza huko Britain, uongozi unaenda kwenye familia, wanarithi uongozi kwenye familia. Basi katika miaka hizo Mwana wao mfalme alikuwa hajiwezi vile vile na akafa. Baada ya kufa, basi kama ilivyo desturi, mwana wake alikuwa arithi ufalme, lakini hangeweza kijana huyo kurithi mfalme, manake mpenzi wake binti yule ambaye alitarajia kumwoa hakuwa kwenye hiyo familia. Kwa hivyo sheria ilimkana kuwa mrithi wa ufalme. Akaulizwa, je, utamkana na utengane na mpenzi wako huo ndiposa uwe mfalme? Akasema, la, nitaweza kukosa urithi wa ufalme wangu, lakini sitatengana na mpenzi wangu wa maisha. Huo ni hadithi yao, hiyo ni hadithi yao. Lakini najua mfalme mmoja ambaye alikuwa na mwana anayeitwa Yesu Kristo. Aliweza kuacha utukufu na akakana ufalme aliokuwa nayo mbinguni. Alikuwa na enzi kubwa na tukufu sana katika ufalme wa Baba mbinguni, lakini akauacha ili naye pia aweze kuwa na yule ambaye ampendaa. Vijana na wale ambao wamebobea katika nyaya za upenzi wamenakili na kuimba wimbo na kuandika maandiko kuhusu mapenzi, na wakasema wengine wao, I will swim the largest and the widest ocean to be with the one I love. And I will climb the highest mountain to be with the one I love. Lakini mchana hiyo leo nikwambie kwamba I don't know whichever ocean you have to swim or whichever mountain you have to climb, but I know one person, Jesus Christ. He never had to climb the highest mountain. Si lazima angepanda mlima kuu, lakini alipanda mlima Kalvari na mlima wa Golgotha kwa sababu ya upendo wake, ili awe aweze kukuvuta kwa huo upendo. Bwana asifiwe. Aliacha utukufu wake mbinguni. He left the splendor of heaven, knowing his destiny to be with the one he loved on a lonely hill called Calvary. There he gave his life for you because he loved you so much to lose his life, kwa sababu yeye ni mpenzi wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Is Jesus Christ the love of your life? Je, umemweka Yesu kuwa mpenzi wa maisha yako? Manake yeye amekwisha kuweka mpenzi wa maisha yake. Ukiwa na Yesu kama mpenzi wa maisha yako, basi utakuwa kama familia hii ya wana hao watatu. Shida zitakapozuru, Yesu pia ataweza kuzuru, na panapo Yesu mambo yatakuwa yaende salama. Panapo Yesu hadithi zitaweza kubadilishwa. Panapo Yesu wafu kama Lazaro wataweza kufufuliwa. Panapo Yesu magonjwa yataweza kuponywa. Panapo Yesu wale ambao wamekosa watoto watapata watoto. When Jesus is the love of your life, then situations will change because he is the love of your life. Bwana asifiwe kanisa. Na mwana mmoja Maria huyu ana kisa. Maria huyu pia nataka uelewe jinsi ambavyo Yesu walipenda hii familia, jinsi ambavyo Maria na hii familia pia, sababu gani walimpenda Yesu. Manake you will only love him when you know where he has taken you from. You will only love him when you know where he met you. Na ukisoma katika kisa cha Maria katika kitabu huo wa Yohana 12, Yohana 12 fungu la kwanza, weza kusoma.
Basi siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia. Na Lazaro alikuwa mmoja wapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa ratili ya marhamu na nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake.
Sikia kisa hii cha Maria. Maria anaelewa jinsi ambavyo Yesu anampenda na anaelewa jinsi ambavyo naye pia anampenda Yesu, na andiko linasema akachukua mafuta Yenye dhamani kubwa sana. Hakuna chochote angeweza kumtolea Yesu kilicho na maana, manake Yesu anampenda. Friends, when you find the right love of your life, there's nothing too expensive to give him. Hii mafuta hii ilikuwa na dhamana mingi sana. Biblia inasema ilikuwa inauzwa kwa denari 300. Denari 300, hiyo ni mshahara wa miaka moja. Maria aliweza kumtolea Yesu, maanake anamtolea kwa moyo wake wote kwa sababu anampenda. Na ni kwa nini Maria anafanya hii? Kwa sababu jinsi ambavyo Yesu alimzuru maishani mwake. Ukisoma kisa cha Maria vizuri, Maria ni yule msichana ama binti ambaye kitambo alikuwa mwenye dhambi. Kitambo wanamwita Maria wa Magdala, wanamtambua hata na majina, maeneo alipokuwa anakaa. Watu wote kwenye Magdala walimjua na wakamtambua Maria kwa sababu ya hali ya maisha yake, kwa sababu ya jinsi anavyoishi. Alikuwa anaendeleza usherati, wote walimjua kama muasherati. Ukiuliza, je, unamfahamu Maria? Wangeweza kukuelekeza, yule utampata kwenye chumba hii, yule utampata kwenye hoteli ile, yule utampata kwenye korido ile, manake wanajua hali ya maisha yake. Siku moja alikutana na Yesu walipokuwa wamemuinulia mawe wakitaka kumuua kwa kuzini. Wote wanaume hao wote hakuweza kuona upendo ndani yao, ila mwanaume mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Alipomtazama uso, aliona inang'aa kwa upendo zaidi, na kuanzia siku hiyo Yesu amekuwa mpenzi wa Maria. Jesus had been the love of her life because she knew where he met her. She knew what corridor he met her. She knew where he has been. She knew where Jesus had taken her from. And if it were not for Jesus, then he would not be who she is today. That because of the love that Jesus had for her. Je, unafahamu ni sababu gani unampenda huyu Yesu? Unafahamu ni wapi amekutoa kama familia? Unafahamu ni yepi amewatendea kama familia? Tazama watoto wako wote wameenda shule wakasoma. Tazama wote uliponywa kwenye huo ugonjwa, lakini wengine wakaangamia. Je, unafahamu ni kwa sababu gani unampenda huo Yesu? Umekuwa na yeye wakati upi? Maria alikuwa anaelewa jinsi Yesu na mambo Yesu amemtendea, na hakuweza kuchoka kuja kwa Yesu kwa moyo mkunjufu wa kumtolea. Mwandishi mmoja Doug Batchelor ameandika kitabu moja inaitwa At Jesus Feet, na anaongelea kisa cha Maria at Jesus Feet in sorrow, at Jesus Feet in sin, akitaka kukuwa stoned, at Jesus Feet in sorrow, msalabani anapolia, at Jesus Feet in praise, Yesu anapofufuka. Maria ni binti mmoja alipenda kukaa miguuni pa Yesu, at Jesus Feet in devotion. Martha akipika jikoni, Maria ako miguuni pake Yesu. Ni kama Maria aliweza kutambua hata maneno ya wimbo ule, miguuni pake Yesu, miguuni pake Yesu.
Maneno yake tamu, pahali palipo heri, niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu vimenivuta moyo.
Anasema mwandishi kwamba miguuni pake Yesu nakumbuka upendo. Miguuni pake Yesu ninapokaa hapa kanisani siku ya leo nakumbuka alikonitoa. Miguuni pake Yesu siku ya leo ninapokaa Nakumbuka alikonitendea, alikotendea wazazi wangu, alikotendea wanafunzi na watoto wangu. Miguuni pake Yesu pale pahali bora. Maria alielewa kwamba ambaye angeweza kumpenda zaidi amekuwa na wanaume wengi maishani mwake, ametembea na wanaume wengi maishani mwake, amelala na wanaume wengi maishani mwake, lakini hayo yote ni maisha ya kale. Maanake sasa amepata mwanaume bora, Yesu Kristo, anayempenda zaidi kuliko wanaume wote, na angechoka kukaa na kuja miguuni pake. Mwana mpendwa, usichoke kukaa miguuni pa Yesu. Anasema Maria huyu huyu mmoja, Jesus cast out 7 demons out of Mary. Alikuwa akianguka anamka tena, anayerudi dhambini, Yesu anamsamea tena. Haijalishi ni mara ngapi umekuja kwa Yesu, njoo tena na shida hiyo yako, mwambie Bwana, ni mimi tena nimekuja na ile shida nilikuomba, ni mimi tena nimekuja naomba msamaha, ni mimi tena nimekuja na ombi la fedha, ni mimi tena nimekuja nataka uponyaji. Bwana, ni mimi tena nimekuja na mizigo hii, siwezi kaibeba peke yangu. Ni mimi tena nimekuja pamoja na familia yangu, sipendelei kukusumbua Bwana, lakini ni mimi tena nimekuja mbeleni mwako. Manake miguuni pake Yesu pale kunaye yule ambaye anakupenda. Na binti huyu Maria ndiye alikuwa mwanafunzi wa kwanza kutangazia ulimwengu kisa na habari ya Yesu Kristo. Yesu alipokuwa amefufuka, alitangazia ulimwengu na wanafunzi wake wengine alipokuwa waamini wote, manake alijua yale ambayo Yesu amemtendea. Aliweza kuwaambia kwamba I serve a risen Savior. He is all in the world to me, and I know he lives. Early on Sunday morning, he was the first one in the grave. Manake Yesu ni mpenzi wake hata anapolala kifo cha mauti. Jesus Christ is still the love and the Lord of his life. He is still the King of her life because he is the love of her life. Mary knew who Jesus was to her, and he was the first to tell to the world the story of a risen Savior. Wanafunzi, samahani, kanisa na wapendwa na vijana wenzangu, kunaye mpenzi mmoja wa maisha anaitwa Yesu Kristo. Hakuna yote ambaye anaweza kupenda jinsi ambavyo Yesu anatupenda. Hakuna yote ambaye anaweza kutuonyesha upendo na mapenzi jinsi ambavyo Yesu Kristo mwana wa Mungu anatupenda na kupaa huyu mwanaume siku ya leo. Je, njoo kwa Yesu, manake anakupenda zaidi. Haijalishi umekuwa wapi, haijalishi umetenda nini, haijalishi we ni mtu wa aina gani, haijalishi we ni mtu wa jinsia gani, Yesu anakupenda jinsi ambavyo ulivyo. Kwa hivyo unahitaji chochote, njoo kwa Yesu, anazo. Unakumbwa na changamoto maishani, njoo kwa Yesu, njoo kwa mpenzi wako. Unahitaji karo na fedha za shule, njoo kwa Yesu. If you got burdens you cannot bear, he is a burden bearer. You got mountains you cannot move, he is a mountain mover, Jesus Christ. If you got sorrows, he will soothe your soul. Njoo kwa Yesu, ndiye mpenzi wa maisha yako. Niimbe. Tuweze kusimama. Tuimbe pendo la Yesu kanisa.
Machozi alitoa ijapo sitalia, maombi yangu Dunia haijui samaha kwa makosa kubwa kama yangu. Niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa, akafa niwe hai, niimbe pendo lake. Hapana, hapana tendo jema ambalo nilitenda, nataka toka leo nimwonyeshe pendo, niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa, akafa niwe hai, niimbe pendo lake.
Ee Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mfalme na mkombozi wetu, hapana tendo njema ambalo tumetenda ili tupendwe na wewe kwa jinsi hii. Hapana mafuta cha thamani kama cha Maria tumekuja nayo mbeleni mwako kwa sababu ya upendo wako. Wewe uliyekufa ili nasi tuweze kuishi kwa sababu ya upendo ulio nao. Wewe uliyelia na kuguzwa na hisia zetu kwa sababu ya upendo ulio nao. Ni nini kitatutenganisha na upendo huu wako mkubwa, e Bwana? Je, ni magonjwa? Je, ni vifo? Je, ni majanga? Je, ni shida? Wana wako ulimwenguni kote, sehemu mbalimbali, wanapitia mengi. Kule nchi ya Uingereza wengi wanavutwa na wanauawa kwa maji mengi. Sehemu mbalimbali ya nchi yetu kule kusini Sudan, wengi wanauawa, watoto kwa wakubwa, wote ni wana wako. Hata nchini mwetu huku wengi wanalala na wanakufa kwa sababu ya njaa, watoto hata wako wakubwa. Lakini haya yote yakiendelea, ulimwengu huu wa dhambi, Yesu, hayawezi kututenganisha na upendo wako. Tunakushukuru Baba kwa upendo huu mkuu ulio nao. Tunaomba Baba utusamehe kwa nafasi zile tuliweza ama tulikosa kutoa shukurani kwa upendo huu. Utusamehe kwa nafasi ambazo tulikosa kuambia wengine na wasioamini jinsi ambavyo unawapenda. Ila tu yote ambayo tunaweza kufanya mchana huu Bwana ni kuimba sifa zako, kuimba pendo lako, kukaa miguuni pako, manake wewe ndiwe mpenzi wa maisha yetu. Wana wako wako hapa kanisa hii la Ambassadors. Baba, tunaomba jinsi ambavyo ulizuru wana wako Lazaro, Martha na Mariamu, zuru kijana mmoja maishani mwake leo, zuru familia moja iliyoko hapa leo, zuru mama moja na mzee mmoja, na hata eneo hili zuru majirani hawa wote wa kanisa hili, ili waweze kusema katika kanisa hili wako na Mungu na wako na Yesu, Mungu wa upendo, ili kanisa hili liweze kuwa mwanga unaong'aa na kuashiria na kuendeleza upendo huo kwa ulimwengu kote. Utubariki wakubwa na hata kwa wadogo, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.